Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Taban maneno muhimu sana kwanza kwa aya hizi, kama Musa alayhi salam alivyoomba kwa Mwenyezi Mungu na kumwombea ndugu yake Haruna awe msaidizi wake. Alisema maneno haya katika sura Taha, Rabbi shrah li sadri, ewe Mola nipanulie kifua changu, wayassir li amri, na unifanyie wepesi jambo langu, ili wahlul uqdatan min lisani, mafundo mafundo yaliokuwepo katika ulimi wangu ukawa unashindwa kutamka kwa talaka kwa urahisi. Wahlul, alikuwa na kifembe inasemekana Musa, wahlul uqdatan min lisani, fungua mafundo katika ulimi wangu, yafqahu qawli, ili maneno yangu niyaseme kwa wepesi na urahisi na yenye kufahamika. Allahumma ij'alni kadhalika ya Rabb. Kwa hivyo leo tumefika katika ayat mara ya pili, second day, siku ya pili, kwa kuelezea kisa cha Dhulqarnain. Na kama inavyojulikana na inavyosema kwamba Dhulqarnain, jua kwamba wakati wake hakukuwemo na means of transport, zana za safari za kwenda kwa haraka, ila Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba safari zake zilikuwa si za kidesturi. Katika miujiza ya huyu Dhulqarnain wanasema alikuwa anakwenda sehemu kubwa sana kwa wakati muda mfupi sana, na hii taban faatba sababa. Mwenyezi Mungu aliposema atainahu min kulli shay'in sababa, tumempa means zote na asbabu zote za kufanya mambo makubwa yote kwa sababu ile tamkin fil ardh, inna makanna lahu fil ardh. Na tamkin katika jumla la tamkin, yani kumpa uwezo wa kutasarraf kwa wepesi, naye kakusanya kila ujuzi, ana watu wa kila jambo, mustasharini wake, advisors wake wa hali ya juu kabisa. Tulisoma jana kwamba katika aya 86, a'udhu billahi minash shaitani rajim, hatta idha balagha maghriba shamsi, tumeelezea alipofika machweo ya jua ya magharibi pande ule, tukaelezea kwamba amekutana na qaum, ilibidi akae katika kaumu ile kwa ajili ya kuweka sawa mambo mengi. Hata alipewa fursa kwamba nataka kuwaadhibisha walikuwa waovu, hiari yako, nataka kuwasamehe, hiari zako, lakini akachagua njia ya kuwatia adabu ili kuwarejesha katika njia ya haki, ili wasikae kuwaonea wanyonge. Na baada ya kuwatengenezea na kuwekea watu wa kuwaongoza, ameondoka akaelekea. Na hivi ndivyo walivyofanya kwa watu wema. Fa amma man amana wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaan alhusna, watapata ujira mwema. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra, na upande wetu sisi tutafanyia iliyokuwa jepesi katika amri yetu. Tukasema thumma atba'a sababa hatta idha balagha matli'a ash-shamsi, kisha aliendelea na safari hatta idha balagha, alipofika matli'a ash-shamsi, matokeo ya jua, matla matali, tunazungumzia maeneo location za kupanda kwa jua na matli'a ash-shamsi. Kitu cha kwanza tunachoweza kunotice hapa, ikiwa aya 86 imetaja hata idha balagha maghriba ash-shamsi, hapa ilikuwa taji hata idha balagha mashriqa ash-shams, lakini imekuja matli'a ash-shams, kupanda kwa jua, mashriqa shuruq. Na ili tutalielezea kidogo masala haya kwamba labda ikawa sababu, kwa sababu ziko rai chungu zima za kuelezea hichi kisa. Mwenyezi Mungu ametuelezea kina uwazi wake, lakini tawili ili kuelezea kuchambua zaidi upate ule hakika wenyewe si rahisi kupata. Kuna mingine inahitaji mpaka wakati wake ufike ndiyo tuweze kujua yale yaliyokusudiwa hasa katika yale yaliyotajwa. Na tutatizama hapa alipofika matla shamsi, Wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Na kwa nini akaelezwa haya? Aya hii Dr. Mustafa Mahmud ana rai zake katika kuelezea kisa cha Yajuj wa Majuj. Kinachofuatia hapa ni kisa ambacho Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa maelezo haya kwamba litatokezea baadaye, baada ya kushuka kwa hizi aya za Qur'an. Kuna watu wakaenda wakasema kwamba wakati wa vita katika mwaka 1260 658 Hijri, karne ya saba yani, katika vita vya Ain Jalut, vita vilikuwa vikali sana kwa sababu Matatas na Mongols, Al-Maghul babu yao ni Genghis Khan huyu, na mjukuu wake huyu Holako ndo alikuwa kamanda mkuu wa majeshi haya. Walikwenda wakateka mpaka wakaingia Sham yote, wakateketeza ufalme wa Al-Abbasiyin, Abbasid dynasty imemalizika katika mwaka 656 kwa kuuliwa makhalifa hao na watu wao wote, ikawa wakateketeza Waislamu wengi sana mwaka huu katika vita vya kabla Ain Jalut, katika kuingia Syria ambayo Dimashq. Hapo baadaye ndio vita vya Ain Jalut, Waislamu ambao walikuja wakapata nguvu kutoka Egypt na Mamalik akina Qutuz na wenziwe na Bebas, Dhahir Bebas na wengine, hawa walikuwa mamlukini, wamemilikiwa na katika ufalme wa Misri, lakini hawa ndio walitengeneza jeshi na kuwafuatia kwenda kupika, kwa sababu wangeliingia na Misri ikawa basi خلاص Waislamu wote mshaanguka chini. Lakini vita hivi baada ya kuteketezwa Waislamu maelfu kwa maelfu kama si kwa malaki, ikawa tena hakuna fursa isipokuwa jeshi litoke Misri waende wakutane katika mahala hapa panaitwa Ain Jalut, na hapa ndipo vita vikali sana vilitokezea 658 1260 miladi, 658 Hijri. Hapa tena ukawa mwisho wa nini kwa the Mongolians, al-Maghul na Tatar wakashindwa katika vita hivi, ikawa Waislamu karudi na nguvu zake tena. Watu wakasema hawa Tatar za al-Maghul hawa ndio walikuja, hawa ndio Yajuj wa Majuj. Amesema ni hawa, na kwa sababu watu ambao tofauti na watu wengine binadamu, watu makatili, watu makhabishi, watu wanajua kuua tu. Hata inasemekana walikuwa na mpango na Europe nzima wakati ule, kwa sababu wao kuja katika vita vyao wasalibia Crusades, Crusaders, walikuwa wafanye mpango pamoja wote wawili dhidi ya Waislamu. Matatazo wakakataa. Ili nini? Kwa sababu wanataka kishatoka Waislamu alafu wengine Europe watawale dunia nzima. Walikuwa na fikra hiyo. Kwa hivyo na ile ilikuwa kheri kwa Waislamu kwamba walikuwa peke yao, ikawa vita vya Salibia Crusades na vita vya Ain Jalut ikawa ni kuteketeza hizi power mbili ambazo zilikuwa zikihadid na kutikisa Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu akasaidia nusra kwa Waislamu baadaye. Hawa wakasema Yajuj Majuj ni hawa watu, lakini wengi wanasema la, kwa sababu kuna mambo lazima yatokee, mambo kumi lazima yatokezee ili nini? Ili iwe wakati wa akhir zaman, wakati wa mwisho kabla qiyam saa, kuna mambo lazima yatokezee ili isimame. Na moja katika haya mambo ni kudhihiri kwa nani? Kwa hawa Yajuj wa Majuj. Kwa hivyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja, na hii Yajuj wa Majuj mpaka uvunjwe ukuta ambao uliojenga, tutaizungumzia baadaye, uliojenga Dhulqarnain kuwasaidia watu wa baina majabali mawili hawa, hata idha balagha baina saddain. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika hadithi sahihi, yani ameingia kwake nyumbani Beit Zainab, wa huwa yaqul wailun lilarab, salu ala nabii, anasema wailun lilarab min sharrin qad iqtarab, wale wao Arabu na shari shakurubia. Fataha al-yawm, hiyo fathu al-yawm, siku hiyo kufunguliwa nini? Min radm, kwa kuvunjika ukuta wale Wajuj wa Majuj. Misli hadha, yani akasema muda wake uko hivi, kwa vidole vile, kwa jinsi ya ukaribu, kwamba yuko karibu sana. Natoka Mtume sasa alisema wahalaka baina asba'ihi. Sasa hii Hata Bibi Zainab akamuuliza, ya Rasulullah, anuhlak wa fina salihun, tutaangamizwa sisi wako wema? Akasema naam, idha kathura alkhabuth, ikiwa maovu yamepindukia mipaka. Ni moja katika alama kwamba nini, kwamba kiamu saa kitasimama ikiwa kimekithirisha nini, uovu. Idha kathrat ash-shurur wal maasi, na kathrat al-maasi moja katika sababu za maangamizi, kwa sababu Mtume sallallahu pia amesema hadithi nyingine, inna nasa idha ra'u al-munkar falam yughayyiruhu, watu wakiona uovu halafu wasiuzuie na kubadilisha, au shaka an ya'ummuhum Allahu bi'iqabihi, kwa hivyo nakurubia kwa Mwenyezi Mungu ateremshe adhabu yake kwa wao. Naam. Kwa hivyo tunapata kujua katika masala ya kutokezea kiamu saa, kuna mambo lazima yatokezee, nayo ni kuja kwa Masih ibn Maryam, atashuka. Baadaye itakuja nini? Masih nani, Yajuj wa Majuj, khasfun bil mashriq wa khasfun bil maghrib, kudidimizwa upande wa mashariki upande wa magharibi, wa khasfun fi jazirati al-arab, na mdidimizo kudidimizwa ardhi katika jazirati al-arab, wadukhan, na moshi, wadajjal, Masih ad-Dajjal lazim, wadabba, mnyama atatoka dabatul ardhi, wa Yajuj wa Majuj. Halafu tena ilikuwa kubwa zaidi, wa tuluu shamsi min magharibiha, ikitoka from the west ikianza kupanda jua, hapo tena ndio alama kubwa hizo za kutokezea kiyama. Kwa hivyo na pia moja katika hizo, wanarun takhruju min qa'ri adan, moto unatoka katika chini katika Aden, huko Aden. Na hizi ni katika jumla za dalili za kiyama saa, na kwa hivyo haiwezi kuwa watu wa makulu walikuwa wale nani. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya Dr. Mustafa Mahmud, naye huyu ni katika watu waliobobea katika mambo ya science, Mwegyptian, anasema kwamba analomshangaza yeye kauli, kwa nini imetumika hata idha balagha matli'a shamsi, sije muqabil na maghriba shamsi, je mashriqa shamsi, lakini matli'a shamsi, matli'a shamsi anasema huwa alladhi, yani pahala pake penyewe pa matla yake, lakini sio kwamba jua linachomoza. Masharika hiyo kutokeza baada ya kuwa limeghibu hiyo, lakini matli ni pahala tu pake, na ina maana kwamba haighibu, haipotei jua, jua liko wakati wote. Ina maana hata ukiendelea na aya, hata idha balagha matli'a shams wajadaha tatlu'u ala qaumin, ukiwapandia watu liko juu yao qaum lam naj'al lahum min duniha sitra, hakuna sitra. Na sitra ile ndio idha janna al-laili, unapokuja usiku ukafunika jua inakuwa ni sitra yenyewe. Ina maana watu hawa wana experience jua 24 hours, hawapati nini? Hawapati mwangaza. Tukichukua tafsiri ya jana, ilieleza kwamba watu ambao watu bidaiyin, primitives, watu ambao hawajui kujenga majumba, hawajui kujilinda dhidi ya jua kali au dhidi ya hali ya hewa iliyokuwa kali. Lakini hata hivyo Sheikh Sharawi anasema Mwenyezi Mungu jua tabia hizi, mambo wanaopambana nayo, ila Mwenyezi Mungu amewapa mambo ya kuresist yote haya. Kwa hivyo miili yao tofauti, haliwakeri zaidi jua wala upepo mkali wala na kwa sifa zao ni aina ya watu. Mfano Maeskimo leo, mtu yote kama akaishi sehemu anazoishi Maeskimo hawezi, lakini wao wenyewe by nature wanajirakibisha kwamba waweze kusimama na kuwithstand hali ambazo wanazopambana nayo katika mazingira yao. Akasema Mustafa Mahmud kwamba ikiwa ni hivyo, yani jua linatokeza wakati wote, na hii dalili pia wajala min duni nini nasema nini, halafu wajada tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min dunya sitra, ina maana hawajapata sitra ya usiku kuja, ina maana wana experience mchana. Na dalili kwa mujibu wa maana aya inaleta maana kwamba ya watu wanaishi bila kuwa na majumba ya kujificha jua, au unaweza kwamba watu hawa hawapati usiku wa nini kuondoa jua, bali watu wote wako katika mchana. Na haya yatokezee hiza katika poles, North Pole huko. Anasema pia jambo jingine ni kwamba hawa watu Na huyu bwana alikuwa anakwenda Dhulqarnain sehemu kubwa, na pia watu wa karne za kati huko katika 15th century na 16th century kuna ma geographers hawa wale maulamaa wa Kiislamu wa geography wamepiga mepu ambazo nitawarushia jamaa, mepu zatoke wakati huo, yani karne hizo tano nyuma au sita, kama Al-Idrisi maarufu, hata manasara walikuwa wakija wakisoma kwake elimu ya jiografia, Al-Qazwini, Ibn Hawqal, Al-Mustawfi. Hawa ni aina watu ambao wamefanya maps za wakati ule kuashiri kwamba sehemu hizi watakapotoka nani Yajuj wa Majuj, kwa mujibu wa mfahamu wa nini wa ayat za Qur'ani. Na hata picha baadhi ya maps zao walizopiga nyingine zafika hata miaka 1000 sasa ziko. Anasema hawa watatoka sehemu za Aqsa Shimali, sehemu za juu za north huko au karibu na sehemu za Siberia. Na hizi maps kama mtu atafuta Atlas Tarikh al-Islam, Atlas ya Tarikh al-Islam ambayo imetengenezwa na Hussein Munis, amezitia maps zote hizi ambazo zinaonesha sehemu gani hawa Yajuj wa Majuj watapotokeza. Ikiwa limetumika neno matla shamsi pale ambapo jua halizami kabisa, ina maana kwamba watu hao watu walikuwa katika North Pole, na ukija kwamba yeye katika dhahaba shimala na amekwenda sehemu za north, ina maana pia inasaidia point hiyo, na kwamba kuna theories na vitabu vimeandikwa vingi. Anasema Dr. Mustafa Mahmud, anasema kuna theory ambapo vitabu chungu zima vimetungwa kwamba kuna ardhi almujawafa, yani kuna hollow earth chini ya ardhi, kuna kama mji kabisa mkubwa chini ya ardhi, katika mapango, katika sehemu mbalimbali ambazo tena basi zinakuwa inhabited, zina watu wanakaa watu chungu zima na ndani ni open, zinakwenda both poles, kutoka North Pole mpaka South Pole. Imagine eneo lote, makontinent yote baina North na South Pole, na huku chini ya ardhi yasema wako, na kuna inhabited, yani kuna viumbe wanaishi, halafu kuna mwangaza ndani. Mwangaza huo wanaopata wapi? Wanapata kutoka nini? As-sukhur al-mushia, radioactive rocks ambazo zinatoa miali ya miangaza, ndio wanaotumia. Hal itakuwa watu hawa ambao kuna na life ipo ndani, inaweza kuwa hawa watatokeza siku hiyo ghafla, halafu na ukuta uliojengwa utavunjika ghafla, halafu kisha ndio tokezee ndio udhuhuru kudhihiri kwa Yajuj wa Majuj. Hii katika mambo ambayo yapo katika theory bado hajaweza kuthibitika. Kadhalika kuna ushahidi wa pilot, anasema Mustafa Mahmud amekwenda mpaka karibu na North Pole akaona watu kama mapygmies, wale watu wafupi wale akina Mbutu na Twa nani Akzam, ha? Amesema ameona watu na hata kwamba watu wenyewe wanatisha, hadi wakasema isije kwa ndo hawa watu ambao wako karibu na sehemu za North Pole. Ndege ilipotea. Kwa hiyo pilot katika kupotea potea kuzunguka, wakaona chini watu aina tofauti na binadamu wa kidesturi, wakasema hal pengine inaweza kuwa hawa makhluk tofauti na waliokuwepo. Subhanallah, kuna mambo mengi sana yaliyotajwa, isipokuwa tu tukizungumzia masala ya kwamba nini, hata idha balagha baina saddain, aya 93, hata idha balagha baina saddain wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Hata walipofika baina ya saddain, sad ni dams au vitu vyenye kuzuia sad, bimaana kwamba hapa saddaini majabali yako mawili huku na huku, na majabali huku na huku. Wajada min dunihima, chini ya jabali katika bonde lile kuna watu qauma, Watu hawa wamezingwa upande wa jabali sehemu hii na sehemu hii, na katikati wazi. Wazi huu wanakuja upande wa pili kule, hawa watu makatili Yajuj wa Majuj wanakuja wanaua, wananyang'anya vitu vyao. Anasema waliofika hapa, wajada min dunihima qauma, wakakutana na qaum. Naam, msaada gani mnataka? La yakaduna yafqahuna qawla, haona karibu kwamba hawezi kufahamiana kwa kauli yoyote katika kauli. Kwa hivyo ilikuwa namna gani communication yao itakuwa? Sasa wanasema hakuna isipokuwa bidilala wal ishara, kwa ishara tu. Na uongo unasema kwa ishara tu unaweza mtu mkafahamiana. Akishika tumbo lake akabana na huko asikitika kwamba tumbo tupu, akifanya mkono kama mdomo atikisa anataka kula, akishakula akishiba anza kufanya mkono kama tumbo limejaa, ukafahamu au sio? Akwambia nataka pesa, yani kuna dalala watu ishara tu, watu wanafahamiana. Na yeye alikuwa na watu ma expert watenao mikuli shay sababa, alikuwa na watu ma expert kuweza kufahamu hata katika maneno kama haya, kwa sababu wamesema baadaye. Vipi wamesema? Wajada min dunihim qauman la yakaduna yafqahuna qawla qalu, wamesema ya dhal qarnain. Vipi wamesema? Bil ishara, bilugha yote kuweko na tafahum baina tarafain, baina sehemu mbili. Qalu, wamesema ya dhal qarnain inna yajuja majuja mufsiduna fil ard. Hiyo unaweza kuelezea kwa picha, kwa ishara tu. Hapa shika panga, shika mkuki, anajifanya kama kajitupa, wanatoka upande ule kwa vidole na nini. Sasa kuna watu kule wapigana, watu watuonea sisi. Sasa tunaona majabali haya, hii njia ikati kwa mikono na ishara, wakati kama kwamba tuzibie hapa, tuzibe, alafu nini wale tutapata kupumzika. Yani kwa ishara wanafahamiana, akaweza kufahamu maneno yote haya. Qalu ya dhal qarnain, wakasema ewe Dhul Qarnain, inna Yajuja Majuja mufsiduna fil ard. Yajuja Majuja wa kabila mbili hizi, mufsiduna fil ard, wanafanya fasadi katika ardhi. Hawa Yajuj Majuj ni kaumu mbili, kabilatain. Nasema kwamba Mwenyezi Mungu amewapa umri mrefu, na hawa ukienda katika genealogy ya vizazi vya Nuh ambao watoto wa Nuh kuna Ham na kuna Sam na Yafith. Taban mmoja yule qala saawi ila jabal ya'simu min alma qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma almawju fakana min almughraqin, katika sura Hud. Kasema mimi nitakaa katika jabali tanzuia. Njoo panda kwenye chombo kwenye jahazi, kakataa, akawa miongoni mwa waliozama. Kwa hivyo huyu anasema kana kwa ni Kanaan sijui. Sasa walibakia katika watoto wake Nuh, Yafith, vizazi vya Yafith ndio wanakuja kina Yajuj na Majuj. Hawa Ham na Sam tena makabila ya Waarabu na kabila nini na wazungu wote wanatoka katika makabila mbili. Tayib. Wengine wana believe kutokana na vitabu vinginevyo kwamba ati vitapotokezea World War 3, vita vya tatu, harbi alamia thatha, ndio itakuwa wakati wa kutokeza Yajuj wa Majuj. Theories. Kaab al-Ahbar ni katika Mayahudi wa kidogo waliosilimu. Huyu kasilimu wakati wa ukhalifa wa Sayyidina Umar. Huyu alikuwa Yahudi Yamani min Himyari, akiitwa Abu Ishaq. Huyu mambo mengi kaelezea kutokana na Israiliyat, vitabu vya nini vya Taurat na nini, lakini mengi ambayo yalikuwa sahihi yenye kusikika na watu kukubali zile rai ambazo zinakubaliana na Qur'an. Yeye katoa rai kwamba nini, sio rai, lakini kwa mujibu yeye alivyosoma kwamba haya Yajuj wa Majuj, ati Nabii Adam aliota yakatoka maji yakachanganyika na maji yake na ardhi na mchanga. Kwa hivyo akasikitika sana kwamba jambo hili limemtokezea, lakini maji yale kuchanganyika, kwa hivyo akaumbika mtu kutokana nao, ndio akaja kabila la Yajuj wa Majuj. Hiyo rai. Na pia Imam Sakhawi ameelezea Yajuj wa Majuj innahum ikhwatu lana min al-ab. Rai mbili hizi zinakutana kinyume na kwamba hawa watu katika watoto wa wazazi wa Nabii Nuh, Wote watu wa ulimwengu wote sasa ni vizazi vya Nabii Nuh, lakini hawa wanamnasibisha Yajuj wa Majuj kama kwamba asili yao hawajatoka kwa Hawa na Adam, lakini ni peke yake kutokana na yale maji yale ya ndoto aliota yakamwagika kachanganya. Hii iko rai kwa watu wenye darisin wanaosoma wanakuwa hayawachi mambo haya katika kutizama zile possibilities. Hata hivyo haichukui kwamba ni hakika, lilbayan faqat, sio kwamba ni hakika. Sasa basi ilikuwa nzito zaidi kwamba kutokana na vizazi vya Yafeth ibn Nuh na Yajuj Majuj, viumbe wanaishi wako sehemu zao, wana civilization yao wenyewe, wako mbali na binadamu, lakini itakuja siku lazima watanini watatokeza. Na hapa tukisoma sasa hivi aya zilizobakia, qalu ya dhal qarnayn inna yajuja majuja mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharjan, je tukujalie tukupe kharj. Na kharj bi maana nini? Ujira. Ujira ile neno linatumika hata makabila mingi wanalitumia neno kharj bi maana mpe malipo yake ya kazi aliyofanya, mpe mshahara wake, ati kharj, kharijo wakati mwingine anatumia in the form of verb, mtoe yani mashe ende zake, mpe chake haki yake, kharj. Kwa hivyo kharjan hapa bi maana nini? Mpe ujira wake. Fahal naj'alu laka kharjan, je tukupe ujira wako ala muqabil nini? Ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, utufanyie ngome au sadda bi maana dam, ya kuzuia maji, madhal kuna jabali huku na jabali huku, kizuizi yani, sawa. Utufanyie baina yetu sisi ni kizuizi. Qala, akasema nini Dhul Qarnain? عشان ujue kwamba huyu mtu muslih, kazi yake islah, kutengeneza. Qala ma makkanni fihi rabbi khair. Tunarejea kule aya mwanzo, inna makkanna lahu fil ard, atamkin fil ard, kapewa kila sababu ya kuweza kujua mambo vipi vya kufanya. Kwa hivyo wataka sadi kitu gani? Itakupitisheni muda gani? Mvua inaonyesha kwa nguvu yakapita hapa, hiyo sadi miaka 5, 6, 7 itavunjika. La, nitakujengeni kitu. Mama kani fi khair, alichonipa mimi Mwenyezi Mungu ni khairi kuliko mlichokuwa nacho. Kwa hivyo hizo kharji mnataka nyinyi kunipa pesa zenu hazina uzito wote kwangu mie, hazina uzito wote wala sihitaji, bali nyinyi mnahitaji hali zenu hivyo mlivyo. Halafu tena nataka mimi nichukue mali kwenu, nitasema nini kwa Mwenyezi Mungu? Fama makani fihi rabbi, yale ambayo Mwenyezi Mungu amenimakinisha amenipa ni khairi kuliko cho mnataka kunipa nyinyi. Mwenyezi Mungu atanipa ujira, atanipa thawabu, atanipa nitakuwa nitasogea kwake zaidi. La, basi mimi ninachokitaka kile mlichoweza kukifanya nyinyi. Fa'inuni biquwa, nataka mnisaidie kwa nguvu, nataka human resources ifanye kazi, quwa basharia, au sio? Na mimi nazo ala zangu zote, kwa Mwenyezi Mungu amempa kila kitu, ala za kutumia, machinery alizokuwa nazo kwa wakati ule, anacho kila kitu, well equipped, ana kila kitu. Mama kani fi rabbi khair, utaelezea vipi yeye alionipa nguvu, uwezo wa kufanya mambo nao kila kitu, ina maana vitu vyote ninavyohitajia katika kujenga ukuta huu basi ni khair, ni anavyo. Mama kana rabbi khair, basi mimi ninachokitaka kwenu nyinyi, fa'inuni biquwa, nipeni nisaidie. Kwa nini? Kwa nguvu zenu kufanya kazi, ili muhisi na nyinyi mmejitengezea jambo kwa jasho lenu wenyewe. Fa'inuni biquwa aj'al bainakum wa bainahum, sio sadda lakini radma. Na hii radm ni kitu kuliko saddi, yani nini kilichokuwa madhubuti zaidi. Anasema irdi, mfano kuna shimo, jaza mchanga, jaza mawe, piga pige, shindilia zaidi, ongeza. Hii pia maana radm, maana ikiwa paka isipiti paka iwe sawa na ardhi. Kwa hivyo ukishindilia ukikaza kwa nguvu ikawa haitoki tena, au kitu kimezuia hakivunjiki, inakuwa maana radm ina ni nzito zaidi kuliko sadi. Sadi inaweza kavunjika, lakini radmi inabakia hivyo hivyo kwa miaka itakwenda muda mrefu sana. Ma makani fi rabbi fihi rabbi khair fa'inuni biquwwa, haya ndio maneno yake sasa. Nisaidieni kwa nguvu, nipe watu wafanye kazi. Aj'al bainakum wa bainahum radma, nitakufanyeni kizuizi kilichokuwa imara, chenye imara kabisa. Na kizuizi chenyewe kwa mujibu wa aya Nini kataka kwake? Vitu vinaweza kupatikana kwao, kachukua vyote. Kitu cha mwanzo kasema atuni zubar alhadid, nileteni zubar ni vipande vipande, nileteni vipande vya mawe vya chuma, atini zubar alhadid. Alafu kisha anavipanga kama matofali vile, alafu kisha akishapanga mapande ya vyuma pale, halafu anafanya nini? Hata idha sawa, ilipokuwa hata zikaja zikainuka pamoja, sawa. Akafanya nini? Alafu hata idha sawa baina as-sadafain, as-sadaf ni janib, baina janibain, baina pande, na eneo lile liko huku pande huu silsila jabalia, pande huu silsila jabalia, yani milima imepangika na huku milima kwa pamoja, na katikati ule uwazi, mpaka akafanya kuunganisha baina milima ya huku na milima ya huku, ili akate kabisa njia ile isiweze kupitika tena. Hata idha sawa, akawa anapandisha napandisha napandisha baina jabalain, ilipofika na huku anatia mataba kama mfano anatia matofali, anatia mapande ya vyuma, halafu anafanya nini? Qala mfukhu, nini, wanaingia blacksmith sasa, wanapuliza moto moto moto, wanayeyusha nini? Wanayeyusha shaba. Hata qala mfukhu hata idha ajalahu nara, mpaka ilipokuwa moto mkali. Qala, akasema atuni ufrigh alayhi qitra, ipashe qitra ni shaba silver. Alafu fanya nini? Itie ile maji kwenye upenu baina vipande vya vyuma, vipande vyuma, mimina katikati yake nini, ujalizie nini shaba ile yayushwa. Ikijaza itaziba kote, hakutakuwa hakuna gap yoyote, inajazwa. Kwa hivyo inashikamana baina vyuma na shaba iliyoyayushwa kwa pamoja, inakamatana na huku inaendelea ukuta ule. Ufrigh alayhi qitra, nitajaza nimwage juu yake hicho chuma, nijaze na shaba, chuma iliyozibwa na shaba, ikawa ukuta huu wote. Anasema Dr. Zaghlul Najjar, ukuta huu una urefu wa mita 62. Akasema kwamba alipoulizwa akasema naam, alama ya hii ni eneo lote hili ni eneo pamoja. Kwanza hamia min hata maghrib ash-shams waja taghrubu fi hamia, kama kwamba majabali ya upande huu iko hiyo ainin hamia, na upande huu mashariki majabali ya huku, milima ya huku, na baina yao njia katikati. Anasema mambo haya kama utatazama katika Kyrgyzstan, ndio Kyrgyzstan ndio ambayo ndio iko mpaka karibu na Tajikistan. Na hapa kuna maeneo hasa silsila jabalia, majabali huku na majabali huku, na katikati kuna ukuta hasa ambao ulikuwa smooth. Ile smoothness yenyewe sio kama ujengwa kwa simenti. Ingelikuwa imejengwa kwa simenti basi zamani ingekuwa imeshapasuka miaka, inasemekana zaidi ya miaka 2600, miaka mingi sana. Kwa hivyo hizi chuma na shaba kutiwa mle ndani kumejaliwa uwe madhubuti sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hapa famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba. Ilikuwa rahisi zaidi kutoboa au kupanda? Ingelikuwa iko karibu kupanda, eh? Uwepesi baina kutoboa ni kuvunja chuma si rahisi, lakini kupanda, tafuta njia ili kuweza mpaka ukafikia stage. Wakaona juu sana, iko mbali. Anasema Dr. Zaghlul Najjar, ukuta upo na urefu wake 62 na ala smooth laini kabisa, amlas, dalili kwamba huwezi kupanda, huwezi kukamata, hamna pale pa kukamatia kuweza kupanda. Wala wamastau lahu naqba, na mastau an yadhharu, hajaweza kupanda mpaka akafika juu, wala kuweza yani hakuweza kukwea wala kuweza nini, wamastatau lahu naqba, wala hajaweza kutoboa. Anasema Kyrgyzstan, nini Kyrgyzstan, anasema picha hii ipo na ukuta upo na namna gani unavyokuja siku za baridi inajaa theluji, alafu inaganda, inazidisha umadhubuti. Ukuta ule mpaka leo utabakia hivyo hivyo. Na anasema kwamba hii ni dalili kwamba ukuta huu ndio pahala ambapo kuna sehemu around that Place. Na ukichukua na maelezo ya kwa upande wa yaliyoelezea Dr. Mustafa Mahmud kwamba still inaashiri kwamba eneo hili around that area pati ya Asia juu huko north kuna sehemu ambayo ndio wako Yajuj wa Majuj. Siku watapodhihiri hapa, Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, ana nukulu ya aliyosema Dhulqarnain kwa kufanya sherehe ya kufungua kama tulivyofanya sisi, ukileta in modern form kwamba sasa hivi tushamaliza na sasa hivi hotuba na watu waliohudhuria tufanye hotuba ya shukurani kwa shukuru. Shukurani yake yeye anasema qala hadha rahmatu min rabbi, acha mimi niseme nikwambieni, sitaki sifa, sina ujuzi, sina uhodari wowote ila yale aliyonifundisha Mwenyezi Mungu. Qala hadha rahmatu min rabbi, sina kujionesha kwamba mimi ndo nilofanya, mimi ndo fulani bin fulani nilofanya. La, abadan, sio Dhulqarnain, sio Dhulqarnain mwenye kufanya hivyo. Qala hadha rahmatu min rabbi, hii ni rehma kutoka kwa Mola wangu. Hadha rahmatu min rabbi, kwa kunijalia mimi niweze kuja kwenu nikakusaidieni kufanya jambo ili muweze kuishi kwa amani, mkaepukana na adhabu za hawa Yajuj wa Majuj. Hadha rahmatu min rabbi, lakini nakwambieni kwamba haya yote niliyofanya tujue ni hizi mambo ya kidunia tu, na kizuizi kwa ajili ya kukusaidieni haya maisha ya dunia tu. Fa idha jaa wa'du rabbi, itapokuja wa'du rabbi, ja'alahu dakka, itakapofika ahadi ya Mola wangu ya kufika kiyama, ja'alahu dakka, Mwenyezi Mungu ataipasua kama anaopasua majabali, wa idha jibalu suyirat wa idha nini, au sio, na kadhalika. Na hii ja'alahu dakka, na hiyo itakwisha. Haya dalili kwamba utakwenda umadhubuti wake kwa namna nilivyokujengeni, kwa namna Mwenyezi Mungu alivyonifahamisha kwamba hapa hakuna yote atakayeweza la kuukiuka wala kuvunja wala kuutoboa, utabakia hivi hivi mpaka itapokuja waadu rabbi. Hapo tena ndo utavunjika, kwa sababu kila kitu kitavunjika na kitatoweka. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Hapo tena itakuwa ahadi ya Mola wangu ni kweli tu. Kwa hivyo kutoa usione madhubuti, ikiwa kesho kiyama, kesho utavunjika. Mwenyezi Mungu atapojalia siku yake ya kuvunjika, utavunjika. Wa kana wa'du rabbi haqqan. Ndio kwa maana hapa hii neema kairejesha kwa mun'im mwenyewe Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala hadha rahmatun min rabbi. Na hichi nilichokifanya ni kitu cha kidunia tu. Na hapa ukitazama inakuja watarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju fi ba'd. Hapa aya hii, hiyo ndio siku inayongojewa hii. Watarakna, na tutawacha, ba'dahum yawmaidhin, baadhi yao upande wao wanyonge wale au wale wabaya, yamuju fi ba'd, wakisonga songa, wakisongana songana pamoja na hawa wao Yajuj wa Majuj pamoja na hawa wanyonge, yani Yajuj watafurika, watoke walipo, wataingia, wachanganyike, wafanye uovu wao, wateketeze, ndio maana yake watarakna ba'dhum yawmaidhin yamuju fi ba'd. Hapo tena wanufikha fi sur, hapo itapopigwa sur baragumu hapo, fajama'nahum jamaa, ndio kiyama kitasimama na tutakusanya wote kwa pamoja. Kwa hivyo wabihadha naktafi, tutasimama hapa inshallah, zilizobakia zitakuwa tena kumalizia. Hadha wallahu alam.